Na tukisonga mbele, Rais William Ruto alitetea ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi kupitia mfumo wa bottom up, akijibu vikali ukosoaji uliotekelezwa dhidi ya sera hiyo. Akizungumza na viongozi wa kitaifa wa sekta ya bodaboda katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alisisitiza dhamira ya serikali kuinua biashara ndogo ndogo mashinani, ikiwemo waendeshaji wa bodaboda na mama mboga. Tazama.
Akizungumza wakati wa mkutano na viongozi wa kitaifa wa bodaboda katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alikanusha madai ya viongozi wa upinzani kwamba mfumo wa uchumi wa bottom up umefeli. Alisisitiza sera hiyo kuwa nguzo kuu ya maendeleo ya taifa kwa manufaa ya wananchi wa kawaida. Kulingana na rais, serikali ya Kenya Kwanza imejumuisha wahudumu wa bodaboda na mama mboga katika mipango ya serikali, akikemea kile alichokitaja kama uchochezi wa kisiasa unaolenga kudhalilisha ajenda za serikali.
Kuna watu wengi wananikejeli kwamba inaonekana wewe bwana ulisahau bodaboda na mama mboga katika mpango yako. Si mmewasikia? Mimi nataka niwajibu leo. Kwa sababu ile bottom up nilisema in every government policy that this administration has rolled out, it has been informed by the bottom up philosophy.
Rais alitangaza kuwa serikali imepanga kuondoa ushuru uliotozwa kwenye pikipiki ili kupunguza gharama ya kununua pikipiki na kuwawezesha vijana wengi kujiajiri kupitia usafirishaji wa abiria.
Hiyo pikipiki ambayo wako nayo sasa bei yake si 190, bei yake ni 95. Ile 190 imekuja ngapi? 95. Si imeteremka chini by half. Deposit sio 70,000. Deposit ni 9,500. Malipo ya kila siku sio 500, ni 180.
Rais Ruto pia aliwaomba waendeshaji bodaboda kuwa mstari wa mbele kuripoti vituo vya afya vilivyowaibia wananchi kwa kuwatoza ada kiharamu, hasa wale waliokuwa chini ya usimamizi wa mamlaka ya afya ya jamii SHA.
Nimesema any facility ambayo italipisha mwananchi wa Kenya, mtupatie habari so that we can take action against those facilities.
Akiwahakikishia usalama wao, rais aliwataka waendeshaji bodaboda kutotishwa na matamshi ya kisiasa yaliyolenga kuwatia hofu, akiwaahidi usalama wao kupitia serikali yake.
Shukran sana Edna Nerea. Na